Mdogo wangu nikwambie, kwenye dunia, sawa? Dunia ni watu na watu wenyewe ndio sisi humu tunaozunguka kutwa. Punguza ukali wa maneno. Wewe huwezi kushindana na yule mzee. Mzee kafanya vitu vingi sana kwenye dunia, hata afya afufuke tena umfikii. Acha ukali wa maneno, acha sifa mitandaoni. Kwani yeye ndo wa kwanza kuachwa au ndo wa kwanza kuachika? Wewe si ulimshindwa ulikuwa unamhudumia, ukamkata mpaka kidengo na kumtoa kolomero. Nani aliongea? Mzee wangu kampokea, kamhudumia, tumempeleka Maulaya, tumemsafirisha, tumemtakatisha macho, tumemtoa jicho la pili, tumeweka jicho la tatu, kajua dunia. Leo unaongea ongea sana. Eh? Vipi mdogo wangu, huru umekuzidi nini? Angalia watu walokuzunguka, acha ujinga. Alafu kwenye dunia bado nikufundishe, siku yote ukigombana na mtu usimtukane. Ipo siku utamuhitaji. Ndio dunia ilivyo. Unatuona sisi tulikuwa tunaambiwa wezi, tunavuta sijui nini, sigara bwege, lakini leo wanatuambia huyo kapita mpige mawe. Leo wanatuhitaji, wanatuomba nauli. Unaona? Maisha ndio yako hivyo. Usitake sifa, washauri wanakushauri wajinga. Mdogo wangu, wewe mbona unajichubua mpaka meno watu waseme? Wewe rangi yako hiyo. Wewe kwanza unamweza mzee hata kimaisha. Unamweza mzee hata muonyeshe akaunti za benki, unamfikia mzee wewe. Biashara zako vya singeli hivyo milioni 5, milioni 10 unaopewa una posti, unajiona wewe ndio umemaliza dunia, mshamba wewe. Wewe ushawahi kumpeleka hata nchi gani? Sulika naye hadi ukamuoa. Hata kwa mganga wako je kumpeleka Bagamoyo. Mdogo wangu badilika. Sawa? Haya maisha kuna leo na kesho. Punguza ukali wa maneno. Sawa, yule mzee umwezi kwa lolote. Hata mzee Mungu amchukue kwenda kaburini afufuke tena, bado hujamfikia utajiri wake. Acha ujinga wewe, mwache mzee watu wa relax. Unataka sifa mitandaoni, dunia nzima wewe. Unaacha hata kufanya shughuli yako uliopewa ya chama. Acha ujinga wewe. Kuna watu wanakuangalia wakubwa pale. Unaongea ujinga, unaimba nyimbo za kijinga. Wewe una akili wewe kichogo? Mbona unajichubua mpaka meno? Si hatusemi. Tunajua yako mengi. Mshamba wewe. Waambie na wapambe wako wanaokuzunguka. Mimi naongea influencer Dotto Magari. Mzao wa Mzalamu, uniambii chochote. Hata tukutane mtaani na kupasua. Acha ujinga wewe. Acha kumsema mzee vibaya wewe. Wewe unamfikia mzee wewe. Mzee kamwacha sungura tope wenu, anaendelea na maisha yake. Si ndio dunia, ndio maana ikaitwa dunia. Watu wanaachana wanaoana, ndio maana ikaitwa dunia. Bila kuachana kuoana isingeitwa dunia. Acha yaona tuongee na maneno mengine. Acha ujinga wewe. Punguza ukali wa maneno kabla hujaifanya jambo mtandaoni, angalia litapokelewa au lipokelewi. Unaona sifa. Sasa unapata nini mzee kumwacha yule sungura tope? Au kinakuuma nini? Mzee ataendelea na maisha, atampata mwingine, ataweka goma lingine ndani, maisha yanaendelea. Ndio maisha kidunia. Hii vipi mdogo wangu wewe? Mdogo wangu, hii dunia. Kwanza siku zote ukigombana na mtu utakiwa umseme mabaya. Ipo siku utamhitaji. Dula hujafikia huko wewe bado. Ah, mdogo wangu vipi? Wao magari mawili, Alfa la delivery la kuuzia nyama hiyo. Na hicho kibaruni chako. Mdogo wangu angalia hii dunia. Acha mzee wa watu wa relax, acha maneno. Mzee ana shida na mtu. Mungu hajataka tumemrudisha. Mungu akipenda tutampata mwingine. Ndio maisha. Sasa unaanza kutaharuki, sijui mzungu, mzungu si ukafanyaje, inakuuma nini wewe? Kumbe ilikuwa inakuchoma. Basi njoo leo sasa tunamuoa dada yako. Tumemwacha yule sungura tope, tunamuoa dada yako, sasa tunamleta pale kwa mzungu. Acha ujinga mdogo wangu, punguza ukali wa maneno. Hii dunia. Usijione ndo taikuni mdogo wangu. Ah, mdogo wangu una nini wewe? Mbona una nini kinachokuchanganya? Kukutana na watu muhimu kwenye mikutano yako. Acha ujinga wewe. Heshimu kanuni. Heshimu dunia. Watu wanakuangalia, watu wanakuhitaji kwa vitu vingi mbele.
Na hapa ni Guangzhou China, mwamba Dotto Magari.
Jamani, kama mnavyotuona
Love City McDonald, nashuka chini hapa.
McDonald tunashuka chini. Huu ndo mgawa wetu mpya 101.
Naam.
Sawa jamani, 101 fast food.
Usipotee.
Usipotee kokote.
Usipotee kaka. Usipotee.
Hii ndio njia yetu ya mgawa wetu. Usimuulize mtu.
Naam. Na unaambiwa McDonald, Love City upande huu hapo.
Usimuulize mtu.
Taratibu.
Usimuulize mtu.
Wawekezaji wakubwa kabisa hawa.
Mchele unatoka Tanzania, maharage yanatoka Tanzania, yani kila kitu.
Bea. Bala kabisa.
Njoo uone chakula cha Kiswahili safi kabisa ndani ya China.
Mr.
101 ndio kiboko.
Greno, wazee wa Greno, mabingwa wa chakula kabisa.
Hai, twendeni mkono.
Bei imekufa.
Twende ukaone.
Bei imekufa. Bei imekufa.
Imekufa. Bei imekufa.
What? Oh, Dotto hapa China amekujaje? Na yuko hapa China.
Imeleta 101, mgahawa mkubwa wa kuuza chakula.
Greno.
Mnadharau chakula, lakini baadaye tukirudi Tanzania ndo mnatuomba hela za kula, mnatuomba hela za umeme, mnatuomba hela za watoto shule. Mimi mwalimu, acha kudharau maisha. Twende ukaone 101.
Greno. Dotto Magari.
Mchele wa Mbeya, maharage ya Arusha. Twende ukaone vitu. Watanzania halisi walioipendezesha China 101, Wasukuma wa kwanza waliowahi kufungua migahawa dunia nzima.
Balaa kabisa. Greno. Haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea.
Haijawahi kutokea Afrika nzima.
Wala haijawahi kutokea.
Afrika nzima.
Haijawahi kutokea balozi Efuesa kutokea Bongo kuja China kwa ajili ya chakula.
Nani anaweza? Milioni 20 nimelipwa.
Dotto Magari.
Ongea kichogo. Kaeni Tanzania na umbea wenu.
Twende.
Maisha kokote.
Sasa mimi natangaza chakula na mkulima ndo tuna thamani dunia hii. 101 ndo habari ya mchini ndani ya China. Mgawa pendwa.
African food, African food, African food, African food, African food, African food. Sanyoli dada hapa. Hapa ni Sanyoli dada. Hii hapa hii bango la blue kubwa sana.
Maisha yana mwenyewe. Bango hili hapa. Na Jumapili ndo tunazindua, tuna jambo letu kubwa. Watanzania wote mfike, Tanzania kila kabila uje, Mmakonde, Mluguru, Mzalamu. Maisha ndo haya wewe.
East Africa yote. East Africa yote njooni hapa, tunazindua Jumapili. Ndugu yangu ufike hapa. Mgeni rasmi ni mfanyabiashara.
Sawa sawa. Mgeni rasmi ni mfanyabiashara.
Mgeni rasmi mfanyabiashara.
Hatubagui, hatuchagui. Migawa iko mingi, hatukulazimishi.
Hatubagui.
Lakini unaangalia haya maisha, jampu jampu no position.
Karibuni sana. Karibu sana bana. Karibu sana bana. Bango la blue hili hapa.
Maisha hana mwenyewe.
Bango la blue hili hapo kubwa sana.
Oh, umeletwa kuuza chakula, sijui umeletwa kutangaza chakula au umeletwa kufanya nini China? Wewe umeletwa na kazi gani?
African food 101 101 Greno 101 101 Greno 101.
Ndio, hii ndio habari ya mjini. Hawa ndio habari ya mjini. Dunia nzima, uliza China nzima.
Wamemchukua Doto, wakamchukulia visa, wakamchukua Doto, wakamchukulia ndege, wakamchukua Doto, njoo China hapa au hapo 01 01.
Nikirudi Tanzania usinitanie. Unajua ndege haina zamana. Yaani ndege ikianguka ni kufa, lakini fikiria nimekuja huko.
Aya.
Afu baadaye unakuja kuniomba hela yangu kimasiara. Baadaye unakuja kuniomba yangu kimasiara.
Mistaki wala. Baraka kabisa Doto.
Acheni dharau wasomi.
Baraka kabisa Doto.
Maisha kokote. Wewe mbona umesoma una hela?
Doto. Baraka kabisa Doto.
Mbona umesoma una hela? Niache niendelee na maisha yangu. Leo na kesho unaweza ukaniita hata nikutangazie shamba lako la pilipili, maisha yanaenda.
Greno. Greno.
Usidharau kazi.
101.
101. Pita upate chakula safi.
101 Greno. African food.
Nimelipwa, sidharau maisha.
10 Arabizi.
Sidharau mtu mjini hapa. Alambiza.
Arabizi.
Alambi, iza.
Arabizo. Oe, mistaki bana.
Jumapili ndio usiseme, Watanzania wote njoeni. Sawa, maisha na wewe.
Jumapili ni uzinduzi wa African Food 101 Greno, tunazindua sisi hapa. Ndugu yangu Doto atakuwepo, lakini za ndani kabisa kwa biashara yote njooni. Njooni mle.
Usibague mtu.
Njooni mle.
Kila mtu anaombwa. Hatuna ugomvi na mtu yeyote, njoo ukipenda usipende, maisha yanaendelea.
Njooni mle. Njooni mle. Naam, Doto waambie.
Hatuna ugomvi na mtu yoyote, upende tuchukie, utajua mwenyewe.
Waambie Doto.
Sawa, upende tuchukie, utajua mwenyewe. Dunia kwanza hamna anaopendwa.
Waambie.
Kwanza ukinichukia ndo unazidi kunipa umaarufu.
Naam. Naam.
Kichogo kirefu. Umekuja China kwa ishu gani? Umekuja kwa umbea. Haya maisha.
Balozi Influencer Doto Magari ndani ya nyumba.
Kuna watu tumewakuta kwa wanafanya mambo hata wasiofanya. Acheni washamba nyinyi.
Tanzania, Tanzania to China. Visa, ndege, maokoto. Wewe acha wewe.
Sasa nikwambie hii Canton Fair nani anaweza kusafirisha doefu? Nani anaweza kusafirisha?
Umejua mambo hayo?
Si nyumba hiyo chanika. Washamba, acha kudharau mtu duniani. Tukirudi ndio mnatumia kuomba hela. Naomba hela umeme. Mimi nilikuwa nimepeleka uende TANESCO. Kwa mtoto anadaiwa da shule, mimi mwalimu.
Bwana.
Ulikuwa unaniambia mje kutangaza chakula. Endelea na maisha yako.
Bwana, mfanyabiashara Doto amesema amekuja wakati wa Canton Fair. Bei ni kubwa sana ya tiketi, lakini hawajaangalia hicho. Ukubwa wake umefanya afike hapa. Huyu ndo bingwa.
Thamani yangu, wao ndio wanaijua thamani yangu.
Wacha dharau. Wacha dharau.
Sawa, maisha yana mwenyewe, jampu jampu no position.
Wacha dharau. Wacha dharau.
Endelea kuamka saa 6 kujua nani kafanya hivyo.
Wacha dharau. Wacha dharau. Hiyo hapo hiyo.
Mama, lete supu ya samaki. Lete supu ya samaki.
Baraka kabisa international kabisa.
Lete supu ya samaki.
Leta maragi huko mimi.
Lete supu ya samaki.
Leta maragi hapa nyumbani kabisa. Unaamua wewe ule nini, kitu gani, muda gani, sehemu gani. Unasema wewe hapa ndo 101 Greno.
Labda nikwambie kwenye maisha, migahawa iko mingi hapa China na kila mtu anafalia maisha yake.
Naam. Naam. Naam.
Yaani anaipalilia kazi yake.
Naam.
Sawa, maneno ndio yenyewe duniani. Bila maneno tusingefikia hivi.
Naam.
Sawa, maneno yako mabaya ndio yanatupeleka mbele.
Naam.
Sio, unanielewa? Wewe kichogo unaniangalia. Maneno yako mabaya ndio yanatupeleka mbele. Tena mimi naomba usinisemee mazuri, nisemee mabaya.
Ili kwenda mbele.
Nisemee mabaya.
Ili kwenda mbele.
Hizo 101.
Greno.
Ndio ujue chakula kina nguvu. Mtu kanipandisha ndege, hii nauli ya ndege ungeenda kufanyia vikoba au ungeenda kufungua frame.
Hapa. Mimi nimeshangaa.
Acheni kudharau maisha. Alafu tukirudi ndio tunaomba laki, umeme umeisha, mimi TANESCO. Ndio tunaomba ada shule, mwanangu ajaenda shule, mimi mwalimu. Tulikuwa unanisema uje kutangaza chakula, leo unaomba hela shule.
Oh, tunamtilie.
Ni wasomi, I make sense, I need you.